Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Leo maeneo fulani hivi tumekutana na mda wetu hapa wa michezo. Kama kawaida tutaka tuzungumza naye juu ya issue nzima ya klabu ya Yanga kucheza mchezo wake leo hii dhidi ya Pamba Jiji kuanzia majira ya saa 12 jioni ya leo. Tuko na mdau hapa, nataka tuzungumza naye kuhusiana na mchezo huo na atuambie kimkakati Pamba Jiji wafanye nini, na wao wameonekana kuwa na matokeo yasiyoridhisha tangu kuanza kwa ligi kuu ya NBC msimu huu. Mdau wangu, habari za mchana.
Salama salama, ndugu mtangazaji.
Niambie mambo vipi?
Poa poa.
Leo Yanga anashuka dimbani dhidi ya Pamba Jiji kuanzia majira ya saa 12 jioni. Unazungumzaje mchezo huu?
Mchezo utakuwa ni mzuri na ni mgumu, inategemea na approach ya timu ya Pamba. Watauingiaje huo mchezo, watawaheshimu vipi wapinzani wao, ndio matokeo yatakavyotokea. Kama watawaheshimu, matokeo unaweza kupata draw, wanaweza kufunga goli chache. Kama hawatawaheshimu, basi watatoka na goli nyingi kuanzia 3 na kuendelea.
Bila shaka mtazamaji wa Mnyasa Media utakuwa umempata hapa mdau ambaye anazungumza naye. Huyu bwana ni kocha amewahi kufundisha timu kadhaa za championship katika nchi yetu hii ya Tanzania. Nataka nimuulize kuhusiana na jicho kama yeye angepata kuvaa viatu vya kocha wa Pamba Jiji kuelekea mchezo wa leo dhidi ya klabu Young Africans ambayo imeimarika kila idara, ina mshambuliaji hatari kabisa kama vile Clement Mzize, Prince Mpumelelo Dube, lakini ukiangalia mchezaji kama Stephane Aziz Ki, Kratos Chama Mwamba Lusaka, lakini bila kumsahau Max Nzengeli ambaye mara kadhaa ameonekana kuipatia Young Africans ushindi wanapokutana kwenye mchezo migumu. Yanga unaionaje?
Yanga ni timu nzuri, Yanga ni timu nzuri bila kificho, kwamba ina wachezaji mahiri, wachezaji wazoefu, wachezaji wenye gharama kubwa na wanaojua majukumu yao nini cha kufanya.
Bila kificho.
Kwa hiyo kwa jinsi ninavyoweza kuifahamu Young Africans, kama wanakutana na timu ambayo hawawaheshimu, lazima zama zitawakuta.
Ndio. Zama leo zinaweza zikakuta Pamba Jiji.
Kama ninachosema kwamba kama nilivyokuambia kwamba Yanga ni wachezaji wakubwa, lakini ninachosema kwamba mpira ni mpira, isipokuwa tofauti kubwa ni nani ana wachezaji ambao wanaweza kaamua mechi. Kwa mfano Yanga na wachezaji kwa mfano Chama, ina Pacome, ina Aziz Ki, ina Dube, ina Mzize. Ni wachezaji ambao wanajua wafanye nini kwa wakati uliopo. Kwa hiyo Pamba kama hawatawaheshimu wakajiona na wenyewe ni wakubwa, waanze kupishana, dhama itawakuta.
Kuna watu wanaonyesha kidole klabu ya Young Africans, jambo hilo ambalo limeweza hata kumwamsha Gamondi, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans, kusema kwamba Yanga inapata ushindi mwembamba sana. Shida iko wapi? Mbona Simba ambayo ilionekana haina muunganiko msimu uliopita, lakini safari hii imeonekana kupata magoli mengi, takriban magoli 10 hivi sasa, wakiwa wamecheza michezo takriban minne na kuweka alama 12 kibindoni. Lakini Young Africans imecheza michezo mitatu lakini imepata alama 9, lakini mabao hayatoshi. Vipi Dube, kulikoni? Tukianza na Mpumelelo Dube Prince.
Kikubwa katika mpira ni kazi ya mwalimu ni kuhakikisha kwamba wanafanya makosa, wanafanyaje, wanajua uzuri wa timu ya Yanga uko wapi na ubaya wao uko wapi. Kinachofanyika sasa hivi ni kwamba watu wengi wanaijua kwamba Yanga ni timu ya namna gani, wanawaheshimu Yanga, wanapaki mabasi, wanashambulia kwa kushtukiza. Ndio tatizo linalokuta Yanga. Kwa hiyo na hakika kabisa kwamba mwalimu wa Pamba leo atajifunza kutoka kwa hizo mechi mbili zilizopita. No, kuanzia wamecheza vipi, wamefanya vipi mpaka kuhakikisha kwamba wamepata matokeo kiduchu. Kwa hiyo na hakika kabisa timu zote zinazokuja na mwalimu wa Pamba leo atajifunza kupitia kwa wenzie. Hata bakiza wachezaji wengi nyuma, ataweka mchezaji mmoja mbele, watashambulia kwa kushtukiza. Wakifanya hivyo, nina hakika kwamba wanaweza kupata matokeo mazuri, wakashinda, wakadraw au wakapunguza idadi ya magoli.
Wakapunguza idadi ya magoli. Unaposema wakapunguza idadi ya magoli, Yanga imeonekana kupata ushindi mwembamba. Mchezo wa kwanza walipata goli 2, mchezo uliofuatia goli 1 na baadaye wakatena pata goli 1. Ukimzungumzia Prince Mpumelelo Dube, mchezaji ambaye Young Africans wamempata kwa Azam FC. Akiwa Azam FC amekuwa na Mpumelelo Dube kutana na nyavu za mpinzani lazima azifunge, lakini safari hii kumekuwa na changamoto. Shida iko wapi?
Mimi nadhani pale mbele ni muunganiko tu wa wachezaji ambao alionao. Azam walikuwa wanajua wamtumieje na Yanga sasa hivi hawajui jinsi gani ya kumtumia vizuri. Kwa hiyo maadamu muunganiko wao unakuja, basi nina hakika hapa baadaye anaweza kupata matokeo mazuri. Lakini kwa sasa hivi inakuwa ni ngumu kidogo kutokana na staili ya jinsi anavyocheza na wapinzani jinsi wanavyoweza kumchukulia, inakuwa ni ngumu.
Kwa hiyo Dube ameonekana kuto kufanya vizuri. Shida ni kwamba timu anazokutana nazo ni ngumu, ama Young Africans wanashindwa kumtumia Mpumelelo Dube.
Mimi ndicho hakika kwamba Yanga wanashindwa namna kumtumia vizuri. Hilo ndio tatizo kubwa.
Kama Simba wangempata kama kipindi kile ambavyo tulikuwa tunaona uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba alikuwa anataka sana kumpata Prince Mpumelelo Dube, lakini wakamkosa. Young Africans wakawa wamemchukua na hatimaye yuko ndani ya kikosi cha Young Africans. Tuseme kwamba Yanga wanashindwa kumtumia vizuri Prince Mpumelelo Dube.
Hapana, inapofikia kipindi kwamba Dube kama Dube hawezi kucheza yeye kama yeye. Inategemea na muunganiko mzima wa timu. Kama timu haichezi vizuri, Dube hawezi kufanya chochote. Sasa ukija kuangalia kwamba kama Dube leo hafungi, wanaofunga ni wakina nani? Kwa hiyo Dube kama Dube inategemea na jinsi gani timu inavyocheza.
Clement Mzize ni bora sana kuliko Prince Mpumelelo Dube.
Inategemea na approaching ya mechi, inategemea vipi na jinsi gani mwalimu anavyoweza kuwatumia. Lakini Mzize ana advantage kubwa kwa sababu anatokea pembeni zaidi, anatokea pembeni kuingia katikati, tofauti na Dube ambaye anakuwa katikati muda wote, ambapo anakabiliana na mabeki wengi na option yake ya kuweza kutafuta mipira inakuwa ni ndogo.
Turudi sasa kwenye mchezo wa leo kati ya klabu Young Africans dhidi ya Pamba Jiji majira ya saa 12 jioni. Tukiangalia Young Africans ina wachezaji wakubwa kama Stephane Aziz Ki kama ambavyo tumezungumza awali. Ukimwangalia Pacome Zouzoua, mchezaji ambaye ana uwezo wa kukimbia na mchezo kwa maana kudribble mpira kulifuata lango la timu ya upinzani. Vile vile Clatous Chama Mamba Lusaka aliyetimuka kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kujiunga na klabu ya Young Africans, naye ameonekana yuko vizuri. Tumemwona katika mchezo ule wa timu dhidi ya CBE, timu kutoka kule nchini Ethiopia, mchezo ambao Clatous Chama aliweza kuamua mchezo kwa maana ya kuliandikia goli la kwanza klabu ya Young Africans. Pamba Jiji wafanye nini kupunguza idadi ya magoli? Maana leo pengine Yanga wanaweza kujibu hitaji ambalo mashabiki wao wamekuwa wakilihitaji sana, kupata matokeo ya kwa maana ya magoli mengi zaidi kwenye mchezo mmoja. Yanga leo tegemee kupata matokeo mengi kwa maana ya magoli mengi kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Pamba Jiji kuanzia majira saa 12 jioni.
Of course hicho kitu kipo. Yanga kama wachezaji, washabiki wao walishategemea kwamba Yanga ni timu kubwa tofauti na Pamba, wanategemea kupata magoli mengi, na wachezaji wanajua majukumu yao kwamba watu wamefedheheka sana kutokana na goli moja moja kwa wote, sio kawaida yao. Kwa hiyo kitakachofanyika leo wataingia kwa hasira, kila mchezaji kuhakikisha kwamba wapenzi wao wanafurahi. Kwa hiyo cha msingi ninachowashauri Pamba ni kama ninavyosema kwamba waheshimu Yanga. Yanga ni timu kubwa kuliko wao, na wachezaji wenye vipaji na wachezaji ambao wanafahamu majukumu yao ni nini. Kwa hiyo wanachotakiwa wao ni kuhakikisha kwamba wanajilinda zaidi na kushtukia na kushambulia kwa kushtukiza.
Manake wacheze kwa tahadhari.
Wacheze kwa tahadhari. Kinyume cha hapo, Yanga wanaweza wakawafurahisha, wakatumia nafasi hiyo kuwafurahisha wapenzi wao kwa goli nyingi. Lakini nahisi kabisa kutokana na hali halisi na Yanga jinsi walivyo nani, goli tatu na kuendelea zitakuwepo kama wasipokuwa na nidhamu.
Lakini nikukumbushe kwamba Pamba Jiji wana mchezaji hatari kama George Mpole ambaye aliwahi kuwa mfungaji bora kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Na leo hii pengine George Mpole anaweza kwenda kujibu hitaji la wanamwanza kwa maana ya Pamba Jiji kuhakikisha kwamba anafunga goli la muhimu ama goli zuri zaidi la kuipatia alama tatu Pamba Jiji kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Club Young Africans. Vipi, tutegemee leo kumwona George Mpole akiwadungua Young Africans wakiwa nyumbani mchezo wao ndani ya jiji la Dar es Salaam?
Anasema mpira hautabiriki, ndio maana mchezo wa mpira unapendwa, na mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Iwapo Yanga hata kuja kwa tahadhari, hata waheshimu Pamba, lolote inaweza likamkuta. Lakini yote nakuta.
Lolote namkuta.
Lakini nahisi kabisa kwamba leo Yanga watakuja kwa tahadhari, watashambulia kuhakikisha kwamba wanawapa furaha wapenzi wao. Vile vile George vile ni mchezaji mzuri, anajituma na yeye ana kiu ya kurudisha ufalme wake ambao miaka miwili mitatu alishawahi kuwa mfungaji bora. Kwa hiyo kama atapata nafasi, na hakika kabisa kwamba anaweza kaleta kilio Jangwani.
Manake leo kilio kinaweza kikamtokea yoyote yule kwa namna ambavyo unazungumza.
Niko sahihi?
Tumalizie, endapo leo Dodoma Jiji akaifunga klabu ya Young Africans, itakuwa ni surprise ama itakuwa ni mikakati ya kiufundi ama imetokea la kutokea leo Pamba wameamka vizuri kuifunga klabu ya Young Africans?
Ni ngumu, pamoja na matokeo ya goli moja moja kwa Yanga ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo lakini yote katika mpira, kama Pamba watakuja na nidhamu, watajituma, lolote linaweza katokea. Lakini mzani wangu na hakika kabisa kwamba mzani utaelemea upande wa Pamba.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, tuko hapa na mdau wetu kuzungumzia mchezo wa leo kati ya klabu ya Young Africans wakiwa nyumbani kuwakaribisha Pamba Jiji, mchezo ambao unaenda kupigwa leo majira ya saa 12 jioni.
Ukumbuke kwamba Young Africans wamekuwa wakilalamikiwa na wadau wa soka kwamba wanapata ushindi mwembamba wa goli moja au magoli mawili. Wamecheza michezo mitatu, wana goli 4, lakini watani wao wa Kariakoo kwa maana ya Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi, wao wamecheza michezo minne, lakini kibindoni wana mabao 10. Young Africans kupata alama 9, magoli 4. Simba alama 12, magoli 10. Kuna nini hapa?
Soka ndivyo ilivyo. Soka ndivyo ilivyo, wanapitia katika kipindi kigumu, kipindi cha mpito, lakini na hakika maadamu wana wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, na hakika hiyo hali inaweza ikatengamaa.
Semaji la CAF Ahmed Ally wanasema ubaya ubwela ama ubaya ubwela. Ndio hayo yanayotokea kunako klabu ya Young Africans kuto kupata magoli mengi.
Ndugu mtangazaji, ninachosema ni kwamba wanapitia katika kipindi cha mpito, lakini na hakika kabisa kwamba watakaa, watajiuliza, na mwalimu Gamondi profesa yupo anaumiza kichwa, na hakika ameshaona mapungufu yaliyoko, ameyatumia katika uwanja wa mazoezi leo, na hakika Yanga wanaweza kufanya vizuri.